Karibu Tuzo Online.
Hivyo uko upande gani? Ulifurahi baada ya Yanga kutolewa au ulinuna?
Nimelia sana, nimelia sana jana.
Serious.
Yaani yes.
Kwa wewe umeshikilia msimamo.
Yaani nimelia sana kwa sababu yani kuna vitu huwa vinakera sana. Vinaumiza sana moyo. Sijui umenielewa? Yaani haiwezekani mimi kwanza ile siku nilitoa sadaka ile tumemaliza kucheza na Coast, nikasali sala zangu zote. Azam wafungwa.
Kabisa.
Haki ya Mungu nakuapia.
Nimeona pale ile picha yako.
Yaani Azam afungwa. Ile sio picha ya hivyo vitu bwana. Huyo ameamua tukuposti, mzee wa sauti ndo aliposti. Ile picha ni picha ya kihistoria Mavala. Kwa hiyo nimeumia sana kusema ukweli. Nimelia mno, mno.
Mbona ulikuwa unataka serious?
I swear to God. I feel bad. Nyuma mwiko kutoroka. Maana sio tu wamefungwa, ni wametoroka. Wamechungulia wakaona pale tunapoelekea ni mpagumu.
Lakini walikuwa wanapambana ke.
Wapambane wapi?
Wewe uliona dakika 90 zile. Namna ambavyo ulikuwa anafanywa comeback.
Mimi nakwambia wale wametoroka, wametoroka. Mimi binafsi nimeumia, nimeumizwa na tukio la kikatili. Alafu tunaongea sisi mashabiki wa Simba tuko very seriously. Tunachotaka kukifanya sasa hivi ni kwenda mahakama ya Kisutu.
Kwa nini sasa?
Twende tukawashtaki nyuma mwiko. Kwa namna yes, haiwezekani sisi tuwaombee dua, tusali na kusali, tutoe sada na zaka, tutoe sadaka, alafu wao wale nduki.
Wajivunje.
Sio ajivundi, ni kula nduki, kunaitwa kula nduki.
Lakini walizidiana.
Hilo ni kosa ambalo wamelifanya nyuma mwiko, halina tofauti na kosa la jinai. Yaani haiwezekani. Alafu kuna namna TFF inabidi waweke kwa mfumo fulani hivi, mtu akianza akionekana dalili ya kumkimbia mwenzie abanwe mahali.
Afanyaje?
Kama vipi tutafutie tu hata kamechi kokote tu kwa uongo na kweli tucheze. Kwa sababu wale wametukimbia, wale wametukimbia.
Mpaka mnawataka taka.
Yaani wameona kabisa mziki wanaenda kuingia ngoma ile hakuna mtu ataweza kucheza.
Kwa hiyo nataka kuniambia ni mpango mkakati wa timu nzima kabisa.
Wamepanga ndio watoroke.
Mbona alikuwa engineer, alikuwa anaonekana anaumia.
Na kwamba sio anaumia, yale ni maigizo tu kwenye kamera. Lakini kale ni kampango mkakati. Wameambiana mchezaji yoyote atake. Kwanza wale walofunga goli wale jana.
Nani Azam?
Wale walofunga magoli wale jana wale wa Yanga. Wale mpaka wale msimu ukianza hawachezeshwi.
Baka achezeshe.
Hachezeshwi kwa sababu Baka yuko sawa, Baka ndo amefanya Baka kasamehewa.
Baka eti Baka.
Lakini Mwamnyeto na mwenzie nani?
Baka Mwamnyeto, Salifunga.
Dube, wale mabwana lazima wapewe adhabu.
Dube. Kwa nini?
Kwa sababu walikuwa wanaipeleka nyuma mwiko kwenye shimo la moto, shimo la tewa, gereza hilo lilipo Kenya. Shimo la moto.
Sasa walikuwa wanaipambania klabu, timu.
Yani kwenye kikao makubaliano sio hayo. Makubaliano ni kwamba tule nduki mapema. Au tuigize tuonekane kama tunapambana. Kumbe hatupambani, ndo tunavutia kasi nduki za kukimbilia.
Kwa hiyo nataka uniambie Baka kafanyaje?
Yani
Baka alikuwa ameumia sana unajua.
hapana.
Kaumia.
Baka katika mtu amempigia makofi sasa ni Baka. Kwa sababu Baka ameenda sawa sawa na script. Yaani wale walikuwa wanatuigizia katika mchezo fulani hivi kama igizo, kama kombolela. Lakini mwisho wa siku anajua ukweli ni upi. Sio, unanielewa? Sisi tumeumia. Mimi mwenyewe nimeumia kweli kweli. Kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Nimeumia.
Ukitazama Young African ya misimu mitatu minne ambayo imepita na msimu huu, unaionaje performance yao?
Ya msimu huu ni mbovu. Ni mbovu.
Mbovu, lakini mbona mmepitwa kwenye ligi?
Na nini?
Yaani ukiacha kwenye FA.
Sasa wale sasa Yanga bila usaidizi wa marefa wanaenda wapi? Wanaenda wapi wale? Hamna mahali wanaenda. Yaani hamna mahali wanaenda. Nyuma mwiko bila msaada wa marefa hakuna nyuma mwiko safari ni mbovu. Mbovu sijapata kuona.
Haina discussion.
Haina discussion, ukiweka discussion ni kupoteza muda.
Kwa wachambuzi wanapochambua wasemaje?
Yaani haina. Yaani wachambuzi wanachambua ili tu kuweka balance. Yaani wanataka tu kufupisha tu maneno kwamba hata wao pia wanashiriki ligi na msimu huu at least wao, lakini wanashindwa kunyooka hivi.
Ni kufupisha maneno.
Ni wabovu, wabovu. Kwanza wachezaji wote wamechoka. Wanyuma wote.
Na dirisha dogo mimi walisajili pia.
Wamechoka wote. Sasa amemsajili nani? Wamemsajili nani?
Okay.
Buba.
Ayo Buba sasa nani?
Buba. Buba alijua anakuja kuwa mchezaji wa show. Kumbe alikuwa akawa uwanjani kama Diamond atikisarasa tu.
Nani huyo Buba?
Huyo Buba
Okay, kijana amekiwasha sana.
amefanyaje?
Anakiwasha sana. Hata jana magoli alipiga assist.
Sasa si mchezaji wa mechi za kukimbia, mechi za riadha. Wakiweka mkakati wa mechi za riadha bwana Okello fresh.
Sasa wanasema kwamba wana CRDB kombe dogo, ndio maneno yaliyopo.
Yaani umesikia?
Wanasema kwanza
Hata wakienda kudungwa tena Zanzibar, Simba akichukua ubingwa, watasema tulichukua miaka 4, wamesahau kwamba sisi ndo magwiji tulioanza kuchukua back to back 4 years. Sijui umenielewa? Hayo ni maneno ya mkosaji. Na huko ni kutapatapa. Tuwaambie tu wazee, mmetukimbia. Hamna mahali ambapo mlikuwa mnatokea. Kama wanajimudu kipigwe. Yaani sisi Simba, yani kikosi cha
au tufanye VK. Kwa mfano hiyo mechi ya Azam wakawaachia.
Ehe, sasa hapo ndo pazuri. Azam watuachie sisi tucheze nao. Sijui umenielewa? Kama inawezekana. Na pia ikiwezekana tusifike kabisa kwenye uwanja wa Amani, tufike pale katikati ya bahari pale. Tushuke, tukipiga tunawafunga. Yaani kikosi cha Simba, kikosi cha Simba cha msimu huu, usajili uliofanyika dirisha dogo chini ya Mohamed Dewji, kaka, hata tukiambiwa tucheze angani, nyuma mwiko tunawafunga.
Mko fresh.
Hata wachezaji wetu, yule Libasege afungwe kitambaa cha macho, Anset Aula afungwe, Chama ndo kabisa afungwe vitambaa viwili na mikono, awe anatembea hivi, hawatufungi.
Na mikono.
Ile timu ya wazee hawawezi kutufunga.
Lakini wanamdaka mshale.
Kama wanajimshale upi? Mbona jana hajadaka kichwa cha assist ya Baka? Si angedaka kichwa cha mwenzie? Uone yako ni kampango, ka agenda, wameweka agenda watutoroke.
Kile nani? Ile assist ya ilikuwa nini?
Basi kama vipi nani mtanijembe irudi? Nani mtanijembe irudi?
Unaitafuta.
Nani mtanijembe irudi? Tucheze tu nao.
Jeuri mpata wapi?
Tunaipata kwa sababu sisi sasa hivi tuna timu bora, huo ndo ukweli, no doubt.
Mbona kama confidence
Simba Sports sasa hivi ukigusa, yani ndani ntiti nje ntiti, ukikimbia nchale ukisimama nchale.
kwa
Sasa kwa nini sijiamini?
na mnawataka.
Na huo ni usajili wa dirisha dogo. Huo usajili wa dirisha dogo, kuna wakati wanabidi wamshukuru sana Mohamed Dewji kwa usajili mchache aliofanya. Kwa sababu kama usajili huu Mohamed Dewji angefanya toka ligi inaanza, hii nchi ingekuwa na historia. Sisi ndio timu pekee ambao tungemaliza ligi hatujafungwa wala hatujadraw mechi yoyote. Na kila anayefungwa na Simba anafurahi. Wao waliumia juzi Costa ulivyomfunga akawa anafurahi. Hakuna timu itafungwa na Anset Yaura, hakuna timu itafungwa na Libase Gay, Clatous Chota isifurahi. Wao walipewa goli la Puskas. Wao kipao kaenda majuu maduniani katangazwa huko kwa sababu wamefungwa na Chama. Haya, wewe ni nani ufungwa na Chama usipate furaha?
Kwa hiyo Diarra alitrend kwa sababu ya Chama.
Sasa nani alimtendisha? Diarra kajadiliwa mpaka nanio.
Kwa sababu ya Chama. Kwa mshukuru
Na sio tu kashawahi kumshukuru.
kwa uwezo wake.
Kwamba baba, nashukuru baba ile goli kali.
Hivi nyinyi nani hamjapeleka nini?
Nini?
Ile full school bado.
Wapi sasa?
Wenzenu wanajenga uwanja.
Wale wanafikia mashimo. Wale hakuna kujenga uwanja, wale wanafikia mashimo.
Wameanza wanakiacha masala.
Wale sikiliza.
Wameanza.
Ile nisikilize, jamani, nimetoka wewe wakati unanipigia simu nimetoka mimi pale kwenye bonde la Mpunga muda sio mrefu.
Umepita. Wewe kila siku unapitaga pale.
Wale jamaa lile eneo kutokana na hali yao kiuchumi kuwa mbaya, kuwa na madeni mengi, lile eneo wameamua kulikodisha kwa watu waanze kupaki magari yao. Sasa watu wanapaki magari yao sehemu ambayo kuna madimbu ya maji. Kwa hiyo wapakiji magari wameandamana. Sijui umenielewa? Wapakiji wa magari wameandamana. Bwana, sisi tunawezekana sisi tunatoa hela yetu, alafu mwisho wa siku hawa watu sehemu tunapaka magari ni mbovu. Kwa hiyo pale ndo wanawasazi wewe uwanja mchezo. Ile ajenda tu ya kwenye mkutano mkuu Mavala kuiongoza Simba, kuiongoza nyuma mwiko ni rahisi kuliko kuongoza mbuzi ambao ni kipofu.
Uchaguzi wa bosa.
Yaani nyuma mwiko ukitaka kuiongoza hakikisha
Kwani ile siku wanasaini ulikuwepo?
nakwambiaje? Saini hata sisi tunaweza tukakuita tu tukakusainisha kaka. Nakwambiaje? Ukitaka kuiongoza nyuma mwiko hakikisha una uongo wa PhD. Uongo tu. Sifa kubwa. PhD. Hiyo ndo una kiurahisi.
Hapo ndo naiongoza.
Huwa muongo lakini level yako hiyo ya PhD ndio utaweza kuwadanganya.
Sasa bwana Kenya, nichukulie wachezaji kama angalau wawili pale Young African ambao wanaweza wakaja Simba wawasaidie kwenye dirisha.
Watusaidie. Labda aje kushika bips za watu. Nani atatusaidia sisi? Tunataka msaada wa mtu. Wao ndio tuwaambie, watuambie tuwasaidie. Hakuna.
Baka atafanya kazi gani pale Simba?
Nani?
Baka atafanya kazi gani?
Baka Atakuwa Baka pale Simba kazi yake atakuwa ni kumwamsha Chama asubuhi.
Tugae majukumu sasa.
Ajue Chama amekunywa chai mapema. Yaani tutamweka kama bodyguard wa Chama.
Okello,
Okello kwa sababu ni mdogo mdogo, kazi yake atakuwa anagawa vyakula.
Mwamnyeto,
Mwamnyeto, yule bwana yule tumpe hata kazi ya kushika bipsi kwa sababu ana uangalizi mkubwa, kama aliweza kufunga goli kali kuliko la Chama.
tumaliza na Diarra sasa.
Diarra.
Kwa performance yake anaweza kafanyaje? Au amtoe goalkeeper akae pale.
Diarra golikipa mzuri.
Haya, goalkeeper. Anaweza kasaidizana yeye.
Diarra golikipa mzuri. Anaweza akamsaidia nanio. Nani kipa yetu anaitwaje?
Juma Juma.
Kasali. Diarra golikipa mzuri, hiyo no doubt.
Na kwa wale mashabiki wanapewa, yani tufanye kama Yanga inafuta sasa, mashabiki wale wa Yanga wapate kazi gani? Akina Godi, akina nani wale? Mnawapanga majukumu gani?
Kwanza wana kazi kwanza. Kwanza.
Kwani kule si wanaita ma-influencer, yani wanazunguka na timu kushabikia au mtawavalisha?
Godi namjua ana kazi. Godi anauza mikate. Godi yeye anauza mikate Godi.
Wale wengine nani?
Hao wengine sijui kwa kweli.
Hawajui.
Sijui hata kama nawajua lakini sijui hata wanafanya shughuli gani.
Wakija Simba mnawapa kazi gani? Mnavalisha jezi wasaidie kushangilia.
Wale watakuwa wanatufuta majasho wakati sisi tunakula raha. Wanatuagizia popcorn.
Zama za anga zinaishia.
Zisiishe sasa, kuna watu watateseka.
Sawa. Wanatamba na ofisi yao bana K, na nyinyi jengeni ofisi bana.
Ofisi ya nini?
Jengeni wenzeni si wana ofisi?
Hapo nanio, hapo dampo. Sasa ofisi sasa Simba sina ofisi.
Ile ya nani?
Kati kati ya Kariakoo pale.
Sasa nani?
Sasa maamuzi yetu sisi ofisi tunayo tayari.
Mmejiamulia.
Sisi tumejiamulia tu mambo.
Wala hamna pressure.
Tumeamua, sasa hatuna pressure. Uzuri tuna ofisi nyingine nanio huko. Huko Masaki. Ile tumetia tunaokota hela. Piga hela sana pale.
Sawa, ubingwa upo msimu huu.
Upo Simba bingwa.
Simba bingwa.
Simba bingwa.
Bado mechi tatu
Simba bingwa. Simba Sports bingwa.
za Chuga.
Salama.
Ulienda na ndege safari?
Nilienda na ndege.
Ndio usafiri wako.
Uhakika. Na ndege nilienda. Si hela yangu bwana.
Hela ipo. Wewe ulipiwe.
Sio kwamba ipo, ni hela yangu mwenyewe kwa jasho langu.
Ambao umeitafuta mwenyewe. Mara mwisho kulipiwa na wewe kuna mkwani kwa
Sijawahi kulipiwa na mtu mimi nauli. Haijawahi kutokea na haitakuja kutokea hata siku moja.
kabisa.
Haijawahi, haitakuja kutokea.
Kwa mtu wewe hauombagi.
Siwezi kulipiwa, hapana. Mimi Mdigo? Shehe. Sisi Wadigo kaka.
Unajiamini.
Hakuna Mdigo chawa. Sasa anajiamini Mdigo ni mtu fulani, ni Mwinyi. Yaani scenario ya Mdigo kwanza yeye anataka yeye mtu wa pwani yoyote anapenda kusujudiwa, ndio maana huwezi kukuta kuna Mdigo chawa. Mara nyingi machawa anakuaga Waha, Muha, watu wa Kigoma, Kigoma huko ndo anakuaga.
Mwijaku. Mwijaku wapi?
Sijataja mtu, mimi nimesema tu watu wa Kigoma mara nyingi ndo wanakuaga machawa.
Baba.
Atanisamee kama wanahisi na wakosea, lakini huo ndo sijawahi kusikia Msukuma amekuwa chawa. Wala Mkuria au Mzalamu amekuwa
Kwa hiyo kwenye top 3 yako ya machawa.
Yaani mimi naona tu chawa ulizaliwaga especially kwa watu wa Kigoma. Yaani huo upogo tu hivyo. Kwa sababu asilimia kubwa machawa wote ni watu wa Kigoma. Na kama wanataka kuni prove wrong, watubishane tu kwa hoja, wasitukane. Tubishane tu kwa hoja bwana, sisi sio hivyo, mbona hawa hapa ni hivi? Wao watoe mfano wao. Hata ukiwaangalia kwenye list ndio utaona kwamba wale ndio wanashika kinara namba 1.
Hivi K, nani achana na story za ndoa. Mtoto lini? Maana ndoa ishakushinda. Ndoa ulisema utaolewa tu mechi gani ile imekushinda? Basi mtoto lini?
Mtoto wa kumzaa. Kumbe anatakiwa kuzaa eh?
Sasa ndio uzae.
Umwe mnanikumbusha kumbusha.
Sasa wewe kabisa kwamba kuna kuzaa.
Kuna namna najisahauki kabisa. Kumbe kuna kupata mtoto. Mwe mnanikumbusha bwana.
Kwa sababu mama hajakukumbusha.
Mama yangu naye pia awe ananikumbusha.
Wewe wanawake wana watoto wengi kibao.
Mamangu, unajua shida ni kwamba sisi kwetu wote mimi nimezaliwa wanne wa mwisho kwenye familia yetu.
Hajakusema K tuletee mjukuu.
Alafu sasa mimi ndio wa kike. Sasa huyo shida wa kike mwenyewe ni mabibi na mabwana.
Ladies and gentlemen.
Ladies and gentlemen. Kwa hiyo yani sometimes bibi mkubwa naye akiniangalia anaona mbona kama Hamisi huyu. Akishtuka anajua kumbe ni wa kike. Kwa hiyo mabrother zangu mimi wana watoto.
Ila mtoto tutapata tu. Tutapata sasa mtoto si mpaka upate na mwenzio. Mimi nitakuja kuwa tu na mpenzi wangu sijui ni mwaka gani. Lakini nitakuja kuwa naye kwa sababu
Nakuwa na mtoto anytime.
Sasa hiyo anytime ndio shida kwa sababu mimi mwenyewe sometimes najisahaugi kwamba natakiwa kupata mtoto. Yaani shida inaanziaga hapo. Lakini nitapata mtoto si baraka kaka.
Baraka.
Mtoto baraka. Tuombe Mungu, tuombe na mniombee sana kwa sababu
Yanga wapo pale.
Eh?
Mavara mwenyewe hana mpenzi.
Ana bwana, siku moja bwana nimeona clip ya Mavara kavaa kijola na wigi.
Tutakata. Hii tutakata. Isipandishe.
Mavara kavaa kijola na wigi. Alafu sasa yule ni mpenzi wako unaoigiza naye.
Hamna jirani.
Unajua maisha ni magumu sana haya.
Jirani bwana kiwa. Hayo, tumeleta interview kwenye mpira sasa. Niharibia interview.
Na kuharibia vipi babu umevaa wigi?
Ai bwana.
Sasa si kawaida lakini.
Sawa.
Kawaida mimi najua ulikuwa unatafuta. Mimi najua ulikuwa unatafuta.
Basi ukimpata kwa rafiki yako anataka kuolewa mwambie mimi nipo.
Anataka kuolewa eh?
Mimi nipo.
Sasa mimi nitaolewa mwanangu. Sasa sijajua hapo kwenye lini, tumwachie Mungu, tuombe dua inshallah. Akipatikana basi ndoa itafungwa. Nishatangaza sana ndoa, wanaume wenyewe wakala chocho. Na waelewa sometimes. Lakini mimi nakwambia mwanaume atakaye kunioa mimi atakuwa ameoa bonge la demu, mimi nakwambia.
Kwa maana
unajua mimi na 90% mengi huwa anakaa sana na wanaume. Kwa mimi wanaume nawaelewa. Sio na kuwajua ni tofauti. Yaani nawaelewa. Yaani nawaelewa wanatakaga nini. Sijui unanielewa. Sasa mimi ni washikaji zangu na mara nyingi mimi na solve sana issue zao za kimahusiano, hususan ofisini kwangu hapa. Na solve sana issue za kimahusiano unajua. Kwa hiyo wanaume mimi nikikaa nao katika mahusiano wanapendaga vitu hivi. Yaani wanaume hawatakagi mambo mengi. Vitu hivi hivi. Mwanaume anataka mwanamke anayemheshimu na anayemsikiliza. Basi. Yaani hivyo vitu viwili. Sasa sijui wanawake wanafeli wapi. Kumbe na mimi mwenyewe ni mwanamke. Na mtu najitoa. Najikuta najitoa kwenye yako kwa formula. Wanaume wanataka vitu viwili tu bro. Viwili tu.
Vingine mbwembwe.
Yaani hizo nyingine ni mbwembwe, sijui uzuri, sijui nini, sijui nini. Mwanaume yoyote anataka mwanamke anayemsikia. Yaani anataka mwanamke wake akimwambia hicho sitaki, mwanamke anasikia. Wanaume hawataki mambo mengi bro. Sio kama nawatetea wanaume. Kuna watu wataanza kuniambia yeye kwa sababu wewe sijui hujawahi kupenda na nini. Lakini bro mimi wanaume 90% naishi nao. Yaani maisha yangu mimi wanaume yamezungukwa sana na jinsia ya kiume kuliko jinsia yangu. Lakini siogopi kwa sababu si hapo hapo mabibi na mabwana tuna perform humo humo. Sijui umenielewa? Kwa hiyo wanaume hawahitaji vitu vingi. Hao mengine anakuaga tu ni mambwembwe na manini. Sijui umenielewa? Mwanaume anataka mwanamke ambaye anamheshimu na kumsikiliza. Vitu viwili tu bro. Hivi.
Viwili.
Haya, njoo upande wetu sasa. Utataka wigi?
Nyinyi mnataka nini?
Sasa mimi sijawahi kutaka hivyo vitu, sijui mawigi, sijui nini. Yaani wanaume wanaga mambo mengi. Ndio maana unakuta mwanaume anatoka nje kwenye ndoa yake. Kwani unajua wanawake wengi wanashindwa kujiuliza kwa nini huyo mwanaume ametoka nje kwenye ndoa? Je, huyo mwanamume hapati kile ambacho wewe unampatia ndani? Jibu ni hapana. Alichokuwa nacho mchepuko nawe unacho, si ndio? Ila mwanaume anatafuta sehemu ya utulivu. Bas, kutuliza tu akili yake. Yaani anajua nikirudi nyumbani mwanaume hataki kelele bro. Mwanaume hataki kelele, ametoka kazini amechoka, wewe tena ukija huku unampigia, unamchanganya. Hivi unanielewa? Na ndio maana wanaume wengi, na ni ruksa. Mimi nawaelewa wanaume wanaochepuka na niko upande wao. Mamangu nakwambia, wanaume wanaochepuka mimi niko upande wao. Kwa sababu mimi ninaamini hivi. Kama mwanamke kwenye nyumba yako unamheshimu mume wako, unamsikiliza, mwanaume wako atakuwa anawahi kurudi nyumbani mbona? Lakini wewe tu ushaisikia tu mlio, sijui ni wa pikipiki, sijui ni wa gari, sijui ni sauti, umeanza huko. Hey, ndio maana wanaume wanatoka nje. Wanaume hawapendagi makelele bro. Mwanaume ndio maana ya kichwa cha familia. Kichwa kinataka kipoe, mtu ametoka kazini, amehangaika na nini na nini. Wewe bado ndani ya nyumba tena ni mavurugu, makelele. Ndio maana wanaume wanachiti. Alafu swala la mwanaume kuchiti is not, sio kwamba, yani hata kwenye vitabu vya dini ukiangalia utaona Mtume Muhammad kaoa wake wanne. Yani hata vitabu vimemzungumzia mwanaume na mwanamke mmoja kwa namna ambavyo ameumbwa na matamanio.